Yes, Adolf Matuta ndo jina langu. Tunakutana hapa ndani ya Rabbi TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Dondoo Michezoni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 9 na dakika 10 kuhakikisha kwa namna gani ambavyo tutakupitisha kila engo, kila nyanja. Na hii leo nakuletea mwamba kwelikweli, si mwingine ni Tobias. Unamjua Tobias ni nani wewe? Unataka kumjua mwamba kwelikweli kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii leo nahitaji kujua vile ambavyo yameanza mpaka hapa ambako amefika, mazingira yake, maisha yake yalikuwa kwa namna gani mpaka akajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kazi yake anayoifanya kwa hivi sasa, mafanikio yako kwa namna gani. Hapo ndipo ambako hii leo nimemfuata Tobias na mimi naye tutazungumza kwa namna moja ama nyingine. Vitu vingi kweli kweli tutavizungumza hapa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa popote pale ulipo nataka kumjua Tobi ni nani, naanza kuzungumza naye. Tobi, mambo vipi?
Namshukuru Mungu za wako.
Fresh uzima?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Bwana, watu wanakufahamu tu kama Tobias, Tobias ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi watataka kujua Tobi ni nani, Tobi ni mtu wa namna gani, na ndani ya Simba kitu gani ambacho Tobi anakifanya?
Mimi ni Tobi kama hivyo. Tobi ambapo watu wanifahamu.
Yes.
Ndio niko hivyo hivyo Tobi. Ni mtoto wa katika familia kuna upande niko mtoto wa tatu, kuna upande niko mtoto wa sita, lakini kote ni mtoto wa mwisho.
Yes.
Baba na mama walishatangulia mbele yake, mama 2004, baba 2009. Lakini na ndugu wa upande wa mama na ndugu pia upande wa baba. Ndo Tobi kwa maajili ya swali lako ambavyo umeuliza.
Yes.
Ndo Tobias yuko hivyo.
Sawa, Tobi, ushatoa vile ambavyo wazazi, wewe mwenyewe vile ambavyo upo ndani. Tobi kama Tobi, toka ulipoanza mpaka hapa ambapo umefika ndani ya Simba, wengi wameanza kukujua ndani ya Simba Sports Club, lakini wengi ambao tumeanza kufuatilia michezo, kuna maeneo tofauti tofauti ambako tulikuwa tunaona Tobi unafanya kazi nyingine tofauti na pengine ambao unaifanya ndani ya Simba. Labda kitu gani ambacho kikubwa kilichokufanya ukaungana na Simba ambacho pengine yawezekana ukatoka kule ambako wewe ulikuwa unafanya kazi nyingine?
Well, mtu kama ni mtu wa mpira akisema kwamba amenijua mimi nikiwa Simba, nadhani atakuwa si mfuatiliaji wa mpira. Mtu ambaye anafuatilia mpira, nafikiri kuna sehemu ambazo nilikuwa nafanya kazi huko nyuma ndo nilianza kufahamika kwa kulingana na kazi zangu. Sehemu yangu ya kwanza kabisa kufanya kazi, nilianza kufanya kazi kwenye online TV ambayo nilikuwa nafanya production ya TV lakini na radio inaitwa SBM, yenyewe ipo Tegeta, nyakati ambazo nilikuwa chuo mwaka wa pili kama sikosei. Yes, mwaka wa pili ya kwa natoka chuo naenda Tegeta, natoka Tegeta narudi nyumbani. Ndio platform yangu ya kwanza hapo kufanya kazi. Platform yangu ya pili ilikuwa ni kituo cha dini, kilikuwa kinatambulika kama Efata TV. Kuna TV moja ipo Mwenge, kama unajua kanisa la Mtume na Nabii Elias Josephat Mwingira.
Yeah.
Ile ndio ilikuwa platform yangu ya pili kufanya kazi pale. Platform yangu ya tatu ni kampuni kubwa na maarufu nchini ya printing, Mwananchi Communication Limited, yenyewe ambayo inazalisha magazeti ya Mwananchi, Mwanasport na The Citizen. Nilikuwa na ripoti kwenye hayo magazeti kwenye upande wa michezo. Nimefanya kazi hapo kwa miaka 8. Nimefanya kazi hapo tangu nikiwa chuo mpaka naondoka hapo. Sehemu yangu ya nne ambayo pia nimefanya kazi miaka 4 kama si mitano, ni kampuni nyingine pia kubwa ya broadcasting, Azam Media Limited. Sehemu yangu iliyofuata ni hapa Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo katika hayo maeneo ambayo yote nimepita huko nyuma, nimebahatika kukusanya ndugu, jamaa, marafiki, washikaji, mashabiki, wapenzi, familia izidi kuwa kubwa kulingana na kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Kuna watu ambao niliwapata nikiwa Mwananchi, kuna watu ambao nimewapata nikiwa Azam TV.
Yeah.
Yes, nimejuana na watu wengi sana kwenye haya maeneo. Kwa hiyo Tukija kwenye swali lako, mtu akisema kwamba alinijua mimi mara baada ya kufika Simba, sidhani kama ni mtu wa mpira au mtu wa bora. Watu wengi wameanza kunifahamu na kunijua tangu nikiwa kwenye hayo maeneo ambayo nimepita huko nyuma.
Yes, huyo ni Tobias akizungumza kwa namna gani ambavyo yeye ametoka mpaka hapo ambapo amefika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe tu Toby amekueleza mambo mengi kweli kweli na maeneo mbalimbali ambako yeye ameweza kupita. Lakini Toby, huko kote ambako umepita kuna changamoto mbalimbali katika kazi ambazo pengine ulikuwa unazifanya huko. Pengine changamoto gani pengine ambazo kabla hujafika Simba umezipitia huko na mpaka hii leo uko ndani ya Simba?
Bro, mimi nikikupa changamoto hapa unaweza ukaangusha machozi ukalia.
Yes. Inawezekana pia watu wakajifunza kupitia wewe pia.
Changamoto ni nyingi sana kama ambavyo zilivyokuwa nyakati za furaha.
Yes.
Changamoto ya kwanza nakumbuka platform yangu ya kwanza ambayo nilianza kufanya kazi kwenye online radio. Hiyo online radio nakumbuka nilikuwa natoka chuo naenda Tegeta. Kutoka chuo mpaka kufika Tegeta ni kilomita nyingi. Ilikuwa kuna kipande nalazimika kutembea kwa miguu ili nikapate gari ambalo litanifikisha Mwenge, kwa maana daladala Mwenge nifikishe Tegeta. Nikifika kule mazingira nayo hayakuwa rafiki.
Yes.
Na mbaya zaidi, unajua unapofika sehemu unakutana na watu ambao wako tayari, wenyewe washafanya hiyo kazi siku nyingi. Kuna ambao wenyewe washakuwa senior kwa hiyo kazi. Of course changamoto zilikuwepo, zilikuwa nyingi, lakini walinifundisha. Kuna kaka yangu anaitwa Suma, Ismail bin Majid, sasa hivi yupo kwenye kampuni moja ya kubeti.
Yeah.
Kuna kaka yangu mwingine anaitwa Joko, sasa hivi yupo kwenye kituo kingine cha redio na TV hapa hapa Dar es Salaam.
Yes.
Yes, walinilea. Kuna kaka yangu mwingine pia Ismail, Yesu anaitwa nani? Jina lake limenitoka bahati mbaya. Anaitwa Abel.
Yes.
Yes, huyo ndo alikuwa master wa kukaa nyuma behind the scenes, sio kamera, sio redio, ndo alikuwa master kabisa. Na wote waliniona mimi nikiwa chuo. Lakini kabla ya yote hayo, wakati nimekumbuka, wakati nipo chuo, nilikuwa najiona sijai kuongea kokote, ile ndo mara ya kwanza naongea.
Yeah. Yes.
Unamjua Mchomvu?
Yeah, namjua.
Unamjua Bidazen?
Yeah, kabisa.
Sasa mimi wakati nipo chuo ndo nilikuwa najiona wale, yani nilikuwa kwenye ndimi kwenye XXL. Yani yo yo, I'm Tobias aka Super Duper Presenter. Unajua Super Duper Presenter?
Yes.
Kwa nikaanza kuchukua kijiji pale chuo pale. Sasa kuna mwalimu wangu huyo, Mwenyezi Mungu ampe hongera yake kwa jicho alikuwa nayo, alinifuata.
Ndio. Yeah.
Anaitwa George Batazari.
Yeah.
Wanafunzi wengi ambao wamesoma miaka 7-10 iliyopita kwenye uandishi wa habari watakuwa wanamjua kulingana na misimamo yake.
Yeah.
Alinifuata akaniambia, mwenyewe nikawa najiona nimeiva.
Ndio.
Najiona ni leo tu, kama sio leo basi kesho, yani naenda natoboa yani
Kesho. Yeah. Kwenye habari.
kwenye kipindi cha entertainment, yani mimi ndo najiona yani hapa nikimaliza tu.
Yes.
Yani hey, yo yo babu sio nini nini nini, I'm Tobias super duper presenter, sio vitu kama hivyo.
Yeah.
Nikajiona kuna burudani huyu hapa. Yaani huyu hapa tunaenda kutoboa asubuhi tu.
Yeah.
Yaani kwa naomba leo kesho yani.
Yeah.
Nikatoboa. Na chuo pale nilikuwa nishaanza kukusanya kijiji changu.
Ndio.
Kwa sababu mwalimu yule akanifuata. Akaniambia Toby, sikiliza. Yaani wewe kuna mambo hayo ya burudani burudani yani.
Ndio.
Hujui kwanza, hujui kutangaza au una kipaji cha kutangaza.
Yeah.
Yaani wewe hujui, achana na mambo kutangaza. Afu mbele za watu yani.
Anakuweka makavu yani.
Mbele za watu, unajua watu wengi. Unajua ushaona kifaranga kimemwagiwa maji? Kabla hakijamwagiwa maji kinakuwaje?
Yeah, kabisa. Kinakuwa kimerelax na yes.
Fresh, unajua vile kikimwagiwa maji kinanywea yani chwa.
Kimeroa kabisa, kabisa.
Ndio mimi sasa nilikuwa vile mbele za watu yani, unajua mbele za watu.
Da.
Basi nikanywea, akaambia sikiliza, wewe mambo yao hujui. Wewe unajua sana mpira. Nenda kwenye mpira.
Yes.
Nenda kwenye nini? Nenda kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Mambo hayo wewe huyajui. Achana hayo mambo, nenda kwenye bolo. Da, niliumia, niliteseka.
Yeah.
Iliniuma, nilikata mudi yote ile siku.
Yes.
Kwa sasa akanitoa kwenye entertainment Akanipeleka kwenye mpira.
Kwenye mode ya entertainment. Yes. Mpira, yes.
Chuoni kuna program za, kuna redio chuoni. Ndio akanipeleka kwenye hivyo vipindi vya sports.
Yeah.
Wakaja watu wa chuo gani sikumbuki kile chuo, tushindane nao.
Yeah.
Sasa kuna kushindana.
Ndio.
Sasa mimi najua kwamba nishafanya maandalizi yangu naenda kwenye kipindi cha burudani. Mwalimu yule akanitoa, akaambia huwezi kwenda kwenye burudani, twende kwenye ball na wewe utakuwa mchambuzi.
Unaenda kwenye sports. Yeah.
Mimi nikawa mchambuzi.
Yeah.
Yaani unanitoa huko mimi nikawa mchambuzi. Wakanipeleka kwenye kuchambua.
Kwenye kuchambua.
Ndo safari na muziki kaka.
Mm?
Yaani ndo safari na muziki yani. Piga mawe. Yaani piga mawe.
Yes.
Piga mawe. Yaani si stories za ndani, analysis super.
Ndio. Yeah.
So, nilikuwa tu sina flow. Lakini nilikuwa najua vitu vingi yani, lakini flow nilikuwa sikuwa nao.
Hakuna.
Nilikuwa naongea sauti ya juu, nini sikuwa na flow, lakini hapo ndo safari ilikuwa hapo. Na vipindi vyote hatukushinda.
Okay.
Tukaja kushinda kipindi cha sports ambacho mimi nipo kama nani, mgeni kwenye uchambuzi ilikuwa 100 100 kwa nini, ndo safari yangu mimi.
Kwenye sports. Kama mchambuzi, okay.
Na chuo kizima wale walinishangilia. Sio jua?
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimemchukia yule mwalimu, lakini huyu mwalimu mbona kama ana kitu kwa maisha yangu ndo kaanzia hapo.
Yes.
Kwa hata kuna hiyo redio nikapiga piga kidogo, nikaondoka, ndo nikaja sasa Mwananchi.
Yeah.
Mwananchi kuna kakaangu mmoja, sitaacha kumshukuru pia kwa mchango wake mkubwa, anaitwa Gift Match.
Yeah.
Kwanza changamoto, sijamalizia changamoto nyingine kubwa alionikuta kwenye redio.
Yeah.